Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ametoa changamoto kwa vijana kuchukua nafasi zao katika mazungumzo kuhusu mabadiliko ya tabianchi. Rais alisema vijana wana usemi mkubwa na hawawezi kuendelea kuachwa pembeni. Ruto alieleza kwamba kuna mipango ya kumjumuisha mwakilishi wa vijana katika muungano wa Afrika AU. Rais alikuwa akizungumza hii leo katika jumba la mikutano ya kimataifa la KICC wakati wa kongamano la vijana kuhusu mabadiliko ya tabianchi barani Afrika mwaka huu. Kongamano hilo limejiri saa chache kabla ya kilele cha kongamano la mabadiliko ya tabianchi barani Afrika litakaloanza kesho hadi Jumatano.
And aspirations of Africa's youth is not in the United States, it's not in Canada, it's not in UK, it's not in Asia, it's not in Latin America. It must be in an Africa growing well and able to support the youth. We need to create a wealthy continent, and that wealth must start with creating wealth for our youth. We must create youth-based wealth on our continent.
I am also encouraged that the young people of our continent are stepping forward boldly to say we don't want to be bystanders. We do not want to be attendees of conferences and ushers in places. We want to participate. We have ideas. We have suggestions. We have positions that we can, perspectives that we can present on the one single challenge that faces humanity.